Mpendwa mtazamaji, acha nikujuze tena, linda moyo wako kuliko yote, maana ndo zitokazo chemchemu za uzima wako. Mpendwa, umetoka kufata hotuba ya jamaa ambapo walikwenda kusoma mwanzo hadi mwisho, ni namna gani alivyokwenda kuzaliwa, alivyokwenda kuoa na mpaka sasa ameweza kutuacha. Ametuacha katika mwili kama wanavyosema wafalme. Asante sana. Na tunakukaribisha tena mpendwa mtazamaji kuweza kufata sasa yale mahubiri ambayo ilikuwa ni maisha yake ya kiroho na namna gani aliweza kuacha kanisa na mpaka sasa kanisa linaendelea kusimama vilivyo. Huyu ambaye anakwenda kutoa neno ni ambaye aliachiwa kanisa, ni Neno anaitwa Waiselelwa Neno wa pili, maana baada ya Alimasi Bolange kuweza kuaga dunia, basi kulibaki kiongozi mwingine ambaye alikuwa ni Waiselelwa Neno wa kwanza, na huyu sasa ni Waiselelwa Neno wa pili baada ya ule wa kwanza naye kuweza kuaga dunia. Fata mahubiri yake mwanzo hadi mwisho, na huku ukisikia maisha ya kiroho ya Tata Waiselelwa Alimasi Bolange.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kuna shida mu maisha yako, sababu hata yeye alikuja hapa, alikuja mumwili ya bashe, akatuambia mimi njo mtu Mungu Roho Mtaka mudunia. Ninasema hii neno mtu, mimi njo watatu, sababu alisema yeye njo watatu, mtu Mungu Roho Mtakatifu. Ili sura ya bashele ilibadilika na bejiba ke bana. Yesu kaambia watu mimi ndani ya Baba na Baba ndani, mpaka leo mjue Tata njoo mimi iko ndani yangu na mjue. Halo.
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 Hello.
Bubasha.
Ule mwenye munasema sema tata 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 anajimanifeste ndani. Hii sura ni ile sura ya bashele, ni ya banani? Njoo confusion watu wanakuwa naye. Manake baba angesema mimi ni Kristo akuwe na sura ya bazungu, njoo mkubali, ingewezekana? Halo.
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 Hello.
Bubasha.
Sisi njoo tumeachiwa ile wazimu. Ameiacha wapi? Soma communication 283.
780.
Allô?
Halo.
Allô?
Halo.
Allô?
Boba.
Communication numéro 383.
Twende soma tu.
Kusimikwa mzee 24.
Kusimikwa mzee 24. Njoo wao. Njoo wazee 24. Si vile? Kitu au neno mzee 24 ipo ndani ya Biblia.
Ndio.
Inajulikana?
Ndio.
Haijulikane, mnajitungika.
Iko.
Malembe uko pale. Apocalypse 4. Halo. Halo.
Bubasha. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka.
Zenye zilikuwa zinafungwa zinafungwa.
Zinafunguka.
Twende.
Nyuma ya maneno haya niliona.
Nyuma ya hii maneno yenye Mungu aliweka, watu walioneshwa nini?
Na tazama mlango kafunguka mbinguni.
Mlango inafunguka wapi? Duniani?
Mbinguni.
Mbinguni, mkanisa gani? La Yesu Kristo, si vile? Si bado ndio wanaandika. Milango ilifunguliwa kwa macho yao.
Na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikisema nami, panda hata hapa, nitakuonyesha mambo yanayopaswa kuwa nyuma ya haya.
Ikasema ye, Sawa.
Mara moja nilikuwa katika roho.
Mara moja Iko muroho. Anatoka mumwili anaingia mu roho.
Natazama kiti.
Anaona nini? Echumbe. Twende.
Natazama kiti cha ufalme kimewekwa katika mbingu.
Kiti cha nini?
Cha ufalme.
Kanisa gani iko na kiti cha ufalme?
Troisième église.
Kubaporo ile kiti cha ufalme iko?
Hapana.
Sababu tuliuliza kuwaporo kuko mfalme?
Ndio, hakuna.
Kuwa Katolika kuko mfalme?
Hakuna.
Kuko mashemashe, mapadiri na wengine. Kiti cha ufalme kiko wapi? Twende.
Na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Ni mmoja ndio anaketi mkile kiti.
Njoo nani? Ibe juba shikewa ete ine bino mumungwa ini alomba kani ombele nane ono manane tawe ongela balagaze ole mumu ilongole ale tata wa itele olinga olinga au ukamate mti ujichongenda, sababu hakuna mwingine mwenye ataonaka sura kimwili ya tata wa Israeli haiko.
Ndio.
Msipoabudu kama iko ndani yangu, unapoteza muda bure. Na Baba hawezi kuikaa ndani yetu juu ya kuharibu. Ni vile?
Hapana.
Hapana. Ni mawazo yako mubaya ndio inaweza ukajaribu mwenyewe, pana yeye. Na nitawaonyesha vitu tangu mimi nisimame vyenye mimi nilishafanya. Mubievaliwe kama ni vya maendeleo ya Baba ama haiko maendeleo ya Baba. Twende.
Na yeye aliyeketi alifanana na jiwe la yaspi.
Mwenyewe huko mwile kiti cha Baba, sababu ni yeye ndio mfalme mwenyewe anabakia laka. Yesu kaambia walio wake, kanisa langu litajengwa juu ya nani? Ya Petro. Petro hakuwa mtume. Pourquoi Petro alivuma na jina ya Petro liye ya Kristo? Si tunavuma na jina yangu yenyewe nilizaliwa nayo?
Hapana.
Ninavuma na jina ya nani? Sababu gani inaitwa Waisraeli na mimi niko na langu lenye nilizaliwa nayo, au lenye nilizaliwa nayo kiroho mka.
Waisraeli
Sababu gani ninavalishwa tena jina lake? Na Petro balivuma kwa majina ya mbetiko ndani ya Kristo, lakini majina kama ebe abadilishwa.
yao
Mpaka leo watu hawaelewi ile yote yenye Baba aliacha anaandika. Muko mugiza. Wagalatia walianza na roho, wanamaliza na mwili. Halo!
Halo!
Halo! Hello!
Washa.
Twende.
Na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha ufalme wenye mfano wa jiwe la zumaridi. Tena viti 24
Viti 20 na njoo vyenye kuzunguka kiti cha mwana
na vinne kondoo ubapolo
eti Biblia ile yetu ubapolo. Ona mwana abi bitumbe, ona mwana ababa bazee ubakatolika, ona mwana ababa bazee lumba kalwa ewe wa walola ngishibo chiro installe yo installation no balangaze ya tomiko eki Biblia bechiba tungayo. Halo. Halo. Hello.
ubasha.
Twende.
Viti 24 vilizunguka kile kiti cha ufalme, na juu ya viti niliona wazee 24
Abina babichumbe ngalangana ochile ba
wameketi,
ibale obi bichumbe
wamevikwa nguo nyeupe,
beti menda bene sawa naye bapatili
na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
ole bwami mwami alaba mwami tale ne ombo ibele eka. Halo. Halo. Hello.
Ubasha.
Twende.
Na katika kile kiti cha ufalme ulitoka umeme na mgurumo
O ele chumbe ole oni ekeche o ele chumbe nilo e ake achiminyaka ya koma sana aya ya ne yani nabida ilina ita ha unima nao
na sauti
na shikila anwa hivyo mimi nikisema nasema, kuna mwenye atabadilisha? Hakuna hapa chini ya jua, hapana muwika cha embwa chikiline a. Halo. Halo. Hello.
Ubasha. Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha ufalme.
Taa ngapi?
Saba.
Hapa kuko sita, kuko tatu, kuko ngapi? Ole wanga mukulu mwa sita. Tibale na kayako. Eto confusion chile mbali. Halo. Halo. Hello.
Ubasha.
Bafalme batata na yani no ete ya aya. Hana mwazani basoka.
Ni neno mya yose. Nabi ano ile jumbe. Ndi ijamaa ino ima. Ijamaa ino. Haibiri ibuli bwa mibomwe. Inetinilo ile jumbe. Kama tata wa mbotale na bote aso okwa. Anasikila unginto ati. Mwende ima. Ita wa mbota kano o. Basile bazee ba alomoni basimunya. Miako yaya. Basi kombata. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Washa.
Huyo ndio mwenyewe amenizaa kimwili. Nungina kutomwe mwe itatoa mbuto. Uko lomba uno basi. Na shida pa vita pia to waise. Pale. Lumba kaloe bako lufu chiyongo chirobo. Oliyi bo wakimwana madaraka wa bota. Akirusikila tata waise. Lumba kaloe. Lumba katati ubili mpendo wa ini bino. Imwana wa Abeli wa tata wa ise wa ondola tata wa ini wa Abeli. Ini wa Abeli wa kwanza le neno pre na wa Abeli aline. Hapana tatula nombi tulio mweko. Tulimbi tulio nte nzima. Bibi mweko shina lushikilo eno achi. Shili na parantina kia mweko. Lakini wale ondoni mweko ntumile ntema na mwe rumusu bashikili ne kanisa. Afonda ine. Ama onda ine. Ili wa Abeli onto nake. Wa kwanza le neno wa kwa Halo.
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 Hello.
Ubasha.
Twende.
Na hizo taa saba za moto ndizo roho saba za Mungu.
Chile cha shetani na shikilwa taa saba za yana. Bazee bana bo otamango na chokolamba. Twende.
Na mbele ya kiti cha ufalme,
Mbele ya ile kiti chenye tata wa Israeli iko mwacho,
ulikuwa mfano wa bahari ya kioo
etibila tagadi emomono nkio
kama bilauri,
emomeremeta ila ete loko tena wachibwa toye.
Na katikati ya kile kiti cha ufalme na kuzunguka pande zote za kile kiti,
Pande zote za ile kiti ile vitu vimo meremeta meremeta.
mnyama wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma.
Njoo wawili hawa, wengine wawili wako mumamisio kwa maeneo tofauti. Jambo, Ya pili, Ya tatu.
Jambo. Jambo. Ubasha.
Chibili nyama ama batu abili mchungwa na simba au batu ba pachibo makarama baenda mfano wata embwe abili mito cha embwe ta nyama ishikile wa milo akile nabo basha akile nabo na tushike nabo abili nabo ngwa. Halo. Halo.
Halo.
Hello.
Ubasha Saint-Esprit.
Ile roho ya yenye alituachia. Nikisema nasema hiki kinapaswa kutimilika. Nitavifanya sawa vile prestige. Hapana. Twende.
Na nyama ya kwanza alikuwa mfano wa simba. Na nyama ya pili alikuwa mfano wa kinda la ng'ombe.
Mwe mwamanya manya bila bichoba byaleka. Lumbaka mwaogope. Tambwe tupulu. Elo ile mbola enga tambwe balenge.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu Tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.